Hiyo fedha.
Yeah, unajua watu wengi wanafikiria investment mpaka umchukue msanii umpeleke South Africa kwenda kufanya video au umpeleke Nigeria kwenda kufanya video. No. Ile dhamana tu ya Harmonize kumbless kwa mashabiki kwamba huyu ni msanii wangu, hiyo ni dhamana tosha sana.
Okay.
Ni investment kubwa sana. Wewe ushaona kwenye akaunti za wasanii wakubwa na post vitu vya ajabu ajabu.
Hapana.
Umeshanielewa? Kila post ni biashara.
Sawa.
Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo Harmonize sisi tunajua alimfanyia show Mtwara kubwa tu. Tunajua alimwandalia show Mbagala kubwa tu, ashamfanyia mavideo kibao, ashampeleka Marekani, ashamuunganisha na wasanii wa Nigeria. Umeshanielewa? Hizo zote ni investment.
Okay.
Bilioni 1 mbona hela ndogo sana kwa IBRA? Kwa value ya IBRA ambao wameitengeneza Konde Gang, atakiwa alipe zaidi ya bilioni 1.
Okay.
Yeah.
Dogo anadai kwamba kuna wakati Konde alishamtaka hadi amuue mama yake kikatili. Nadhani hizi story labda utakuwa nazo behind. Nini kilitokea?
Sasa kitu sio kwamba alikuwa anataka muue mamake kikatili. Mimi nafikiri point ya msingi ni kwamba alikuwa anaomba hela ya dawa. Alafu Harmonize ikawa ampe ile hela ya dawa. Lakini kwa kitu ambacho mimi nakiangalia kwenye jicho lingine, hiyo dogo kaimba ile copy and paste. Copy and paste ukisikiliza vizuri ina vijembe kidogo kwa bosi wake. Ukisikiliza vizuri ile nyimbo. Alafu pia kamsifia bosi wa lebo nyingine ambayo ana upinzani na bosi wake kwenye masuala ya kibiashara. Umeshanielewa? Na ile ngoma mimi naamini Harmonize ameisikiliza kabla hata haijatoka. Kibinadamu tu lazima uingie kinyongo kwa mtu yeyote. Unaona dogo ananiimba. Afu na nini na nini, afu baadaye ananifuata, baba bro, kodi imeisha bro, nataka hela ya dawa. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize mimi naamini aliingia kinyongo baada ya kuona IBRA anafanya ngoma pale pale ndani ya Konde Gang, alafu anamsifia bosi wa lebo nyingine.
Sasa ukisema hivyo ABDI KUBANGA, mkataba unasema ni lazima management ndio itoe go ahead ya wimbo kutoka. Sasa itakuwaje management kuruhusu ngoma itoke ambayo ni diss track kwa boss wa label?
Sasa hujue kila mtu ana kitu chake ambacho anakifikiria, labda anataka ushahidi kwa watu na nyinyi huko msikie.
Okay.
Umeshaelewa? Akizuia ile nyimbo nyewe mtakuja kujua hivyo vitu.
Ndio.
Lakini anaona bora ibless, wewe toa tu ngoma yako, watu wakaisikilize, ili mradi watu wajue kabisa kwamba na wewe pia una shida zako.
Ukiongea hivyo inamaanisha kwamba IBRA alikuwa anamsnitch Harmonize.
Yeah, of course. Wewe ukiangalia ile ngoma unaonaje? Anamsnitch tena akiwa pale pale Konde Gang. Sio akiwa ametoka.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa mtu wa kawaida tu lazima uingie kinyongo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya Harmonize kuto kumsaidia ila dawa. Harmonize anatusaidia hela ngapi bro? Anatulipia kodi mbona sometimes unakwama hela kodi unampigia simu anakuingizia mzigo. Umeshaelewa? Unaenda unalipa kodi na maisha mengine yanaendelea. Atashindwa kumsaidia Chinga. Ukute kuna vitu vilikuwa vinaendelea pale ambavyo sisi hatuvijui. Umeshaelewa? Yeah.
How do you feel IBRA kuondoka Konde Gang?
I'm not feeling good kwa sababu ni mtu ambaye tulishamzoea, kipaji chetu tumeondoka nacho tokea mwanzo mpaka sasa hivi pale alipofikia, umeshanielewa? Yeah, lakini ndio hivyo, kila kitu kina mwanzo na mwisho ya.
Sawa. Kuna namna situation ya Diamond kuposti kutumia wimbo wa IBRA katika hii hali ambayo ilikuwepo, na we pia ulimind kama alivyomind Harmonize.
Yes, of course, kwa sababu mbona muda wote hajawahi kumsupport hata siku moja. Ndio mara ya kwanza, ina maana inaonekana kabisa wewe hausupport, unaleta unafiki na unachochea moto. Umeshanielewa? Yeah. Lakini ukiangalia Sadala katika posti zake zote, ile ndio posti ambayo ina comment 10, yani 10,000 na kuendelea. Kuna posti tatu tu, kuna ile na kuna nyingine alicollaborate na Jason Derulo na kuna posti nyingine kama niliiona. Tatu tu ndo zina comment kuanzia 10,000 kwenda mbele. Alafu anasema huyo mtoto hatujamtengeneza. Wakati wewe umepost wimbo wake tu umepata comment zaidi ya 10,000. Kuonesha namna gani dogo alishasogea, ashakuwa mkubwa, yeah.
Okay. Unaonaje, unamuona IBRA katika level zipi baada ya kuondoka Konde Gang?
Jipange sana mzee. Mimi naelewa game lina changamoto sana. Yaani atulize kichwa, asisikize maushauri ya watu na nini, umeshanielewa? Kama kuna mtu mmoja ambaye anamwamini kwenye ushauri awe anamsikiliza huyo, kwa sababu unajua miruzi mingi ndio inampoteza mbwa.
Okay.
Yaani.